Tulianza ready to use music, muziki kwa nadharia, twende kwa vitendo. Mawanda ya msanii wa muziki, gulio na fedha. Huyu ni msanii wa kucheza, msanii wa kupiga. Yaliyomo tutakayoyatazama, sauti yako ni kengele katika mwili wako. Tuna msanii wa muziki, dira na maono yake. Ananufaikaje huyu msanii gulioni katika soko la audio kwa maana sauti tu, lakini video kwa maana ya picha jongefu? Gulioni kuna ni mshiko unashikwa? Nidhamu ya Ankara. Msanii wa muziki huyu ni mtu aliye na ujuzi na mwenye uwezo wa hali ya juu na ana uwezo wa kutoa kazi bora zaidi kupitia uandishi wa ujumbe, utunzi wa muziki, uchezaji wa ala, unenguaji au uchezaji au na kutumia ustadi wa dhahania na ubunifu wa mawazo kuwa wimbo. Tuikumbuke kazi ya muziki, dira ya kazi ya muziki ni wito wa ndani rohoni ambao anaufanya mtu bila kusukumwa sukumwa. Ananufaikaje huyu msanii? Kwa kufanya matamasha ya moja kwa moja, kufundisha masomo ya muziki, uuzaji wa kidigitali, mapato yatokanayo na kusikilizwa au kutazamwa kidigitali, tiriri za muziki, streaming, kampeni za kupata ufadhili, lakini mapato kutoka kwenye YouTube. Gulio la soko la kazi za kusikilizwa. Mawanda yake ni mapana: SoundCloud, D-Music, Digicel, Vevo, Sound Exchange, Audiomack, Pandora Music, Tidal, Instagram, YouTube Audio, Spotify, Colby, Claro, Savni, Facebook, Twitter, Neurotic na zingine nyingi kwa mtizamo huo, bila kusahau timu. Masoko ya video pamoja na YouTube tunapata VidShow, VPlayed, Vidcast, Vidyard, Vistia, Brightcove, Cultra, Vimeo, IBM Video Streaming. Haya ndiyo masoko ya kazi za picha jongefu, kubwa au ndogo. Tunaposema kubwa ni zile zenye dakika ndefu, lakini zile zenye dakika fupi fupi pia zinaruhusiwa. Hapa Gulioni tunapata masoko haya yaliyoko ndani ya Tanzania. Yako mengi, lakini baadhi ni haya yafuatayo. Tunapokwenda kwenye Facebook tunaangalia watu wenye umri wa miaka 25 hadi 34. Wanataka nini? Wanataka picha na link kadhaa. Wanataka habari, live video. Strategy za Marketing ni zipi? Local marketing ina maana kwa ndani, lakini tunataka kuna matangazo, kufanya matangazo ya vitu, kazi unazozifanya nje ya muziki unaweza kuzifanya hapa, lakini kazi za muziki unaweza kuzifanyia matangazo. Tena husiana na mahusiano. YouTube ni pamoja na umri wa miaka 18 mpaka 25 mpaka 35. Hawa watu wanapenda sana kuangalia kwa sababu ni kazi ambazo ni ndefu. Wanaweza kutumia website, wanataka explanation kwa wingi kwa kujua kazi zako, unafanyaje kazi mara kwa mara, matangazo kwa wingi. Instagram, kati ya watu miaka 18 hadi 24, watu wenye umri wa miaka 25 mpaka 34 nao pia wanaweza kaangukia pale. Watu wa kisasa zaidi wanapenda hii, watu wa millennium wanapenda sana inspiration, yani vile vitu vyenye hisia za kuwatia moyo. Wanapenda sana maswali ili waweze kujibu na kuhojiana. Tuna Twitter. Twitter inapendwa sana na watu wenye umri wa miaka 25 hadi 34, hasa wale ambao ni educated, wale wasomi wanapenda sana kupata taarifa hizo. Miaka 35 mpaka 49 unawapelekea nini? Wanapenda habari, wanapenda discussion, lakini pia wanapenda masuala yale yanahusiana na masuala ya familia. Mtandao wa LinkedIn huu ni wa watu wazima, ambapo wanaingia wakati ya miaka 46 mpaka 55 na kuendelea. Hawa watu ni professionals, wale watu kidogo, yes, wanapenda long form content na core value, mada zenye uthamani na uthaminifu. Tuna TikTok ambayo inapendwa sana na kizazi hiki cha miaka 10, 10, ambao hasa asilimia 60 ni jinsia wakina mama. Wanapenda sana entertainment, kuhabarishana kupitia sanaa, mambo yanayohusiana na familia, challenges, ukuaji wa akili. Content ya hawa, series of content. Snapchat kati ya miaka 13 hadi 17, likifuatiwa na kundi la miaka 25 hadi 34. Hawa ni vijana machachari wenye utashi fulani hivi, kuhisi vizuri. Trending news, vitu vinavyoibukia kwa haraka, kupata habari kwa haraka zaidi, na ni sehemu nzuri ya kufanyia matangazo yote yanayohusiana na biashara. Ili mtu apate fedha, mshiko kweli unashikwa. Cha kwanza kama msanii ni kazi. Msanii binafsi anatakiwa kuwa na account kwenye hizo platform, hiyo mitandao ya kidigitali ambayo tumeitaja pale. Kama ukisema Twitter, uende kwenye Twitter kweli uwe na account. Unataka Facebook, unakwenda kwenye Facebook unakuwa na account. Unataka LinkedIn, unaingia kwenye LinkedIn unakuwa na account. Unataka kwenda kwenye Audiomack, unakwenda unakuwa na account. Namba mbili, matangazo. Unapeleka ujumbe kwa watu. Kazi ulionayo ukaipelekea watu, ukaendelea kuwaambia na kuwaambia na kuwaambia, watasikia na siku moja watakuelewa. Ataanza kuelewa mtu mmoja au asikuelewe mtu siku ya kwanza, ya pili, lakini siku ya tatu akaja kuelewa, akamwambia na mwingine na mwingine. Fanya matangazo. Katika kufanya matangazo, kazi yako itasambaa. Unaweza ukafanya mwenyewe au ukapata mtu akakusaidia kufanya kazi. Hawa watu wanashirikiana, msanii na msambazaji, au msanii mwenyewe kusambaza kazi. Wakati anafanya hichi kitendo, anakuwa yeye ni distributor au yule mtu anayemsaidia kupeleka kazi mbele, huyu ndio mtu anaitwa distributor. Pamoja na hivi vyote, anatakiwa kuhakikisha ameaminika na pale anapofanyia kazi. Kama ni YouTube, anatakiwa kuwa monetized kwenye kazi zake, yaani pale unawathibitishia kwamba wewe ni wewe na kazi unazofanya ni halisi. Metadata kwenye Instagram, kwenye Facebook, unatakiwa kuverify kwamba wewe ni wewe na kweli huna ile janja janja. Katika kufanya monetization ya kazi zote, ndani yake kuna kitu kinaitwa mikataba. Na hii mikataba yote angalia unaposoma na kusaini, hakikisha unasoma na kuelewa. Kuna mwingine anataka ufanye kazi na wengine, kuna mwingine anataka ufanye kazi zake peke yake, lakini kuna mwingine anakushawishi lazima ufanye kazi na mwingine ili mkaweze kushirikiana, au unataka kufanya kazi wewe peke yako mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia aina ya mikataba. Hapa ni kwa wote, wewe na kampuni, wewe na mtu anayekusambazia kazi. Lakini mwisho wa siku tunataka kujua kwamba mizunguko yote unaweza kupata fedha, lakini ukishapata fedha hakikisha fedha inarudi kwenye mzunguko.
Katika fedha utakayoikusanya, ukipata mzunguko kati ya asilimia 20 na 30 ukairudisha kwenye mzunguko, utapata faida zaidi. Msanii, hakikisha kwamba umewekeza kwenye kazi moja na kazi nyingine ili uweze kunufaika na uweze kupata, ukiweza kupata mafanikio ya kuwekeza at least kati ya asilimia 25 mpaka asilimia 20, asilimia 50 ya kazi ya fedha ambayo unaishika mkononi, utakuwa umeutumia muda wako vizuri. Asante kwa kutumia muda wako vizuri. Mimi ni Manyaga, Facebook, Instagram napatikana kwa jina Manyaga Oden iLankuz na ni afisa sanaa. Kumbuka, kazi zote utakazofanya kama msanii hakikisha umesajiliwa BASATA kupitia